Penda Yesu.
Amen.
Natoa ushuhuda. Kuna wakati ilitokea niende nimpeleke mke wangu nyumbani huko Moshi Rombo. Kufika njiani Majengo tukapata ajali. Ile ajali haikutu affect sisi wenyewe, ila gari iliumia, lakini ikaonekana yule mtu aliyotugonga ndio mwenye makosa. Yule mtu alikubali kwenda kunyosha gari bila kuita traffic police.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini safari ya mke wangu haikukoma pale, niliendelea kumpeleka nyumbani.
Ndio.
Baada ya hapo, kule kazini mimi ni fundi magari. Kuna gari moja ambayo ilikuwa nimefunga engine lakini ikakataa kuwaka.
Ndio.
Ilipokataa kuwaka, nikamwona mchungaji, nikamueleza kuna gari, mimi sio kawaida kufunga gari isiwake, lakini hii imekataa kuwaka.
Na hilo gari ilikuwa na nani?
Gari ilikuwa ni ya mtumishi mwenzangu.
Mtumishi mwenzako serikalini.
Sasa serikalini. Sasa kuna namna walikuwa wamefanya ile gari isiwake. Lakini bahati nzuri mchungaji akanieleza kwamba hiyo gari itawaka, nenda nyumbani leo.
Amen.
Ile gari nilioichukua katika ile sehemu ambayo nilikuwa naitengeneza nikaihamisha nikaileta mjini.
Amen.
Kufika mjini tukashirikiana na mafundi wenzangu, tumewasha gari siku ile ikawaka.
Haleluya!
Shuhuda nyingine ni mtoto wangu huyo ambaye anaitwa Chelsea huyo.
Chesino uko wapi? Kimbia tukuone. Kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia basi, ukiambiwa kimbia wewe ni kijana. Yes, yes, yes. Ehe.
Huyo mtoto wangu amekaa nyumbani, alikuwa anakaa ndani tu, atoki nje. Yeye anakaa ndani anaumia kwa ajili ya ugonjwa aliokuwa nao. Sasa hivi mtoto huyo amepona
Ndio. Wow, pigia Yesu makofi tena.
na pia amepata ajira kupitia kanisa hili.
Amina.
Haleluya. Na wewe Mungu akakupe kazi katika jina la Yesu. Na wewe Mungu akakupe kazi.
Sasa hivi amechangamka, anakaa na wenzake, anaondoka asubuhi anarudi jioni.
Wow.
Anasoma
Amen.
alisoma mambo ya umeme. Sasa hivi amepata gari na maajiriwa.
Amina. Amina.
Mungu apewe sifa.
Amen.
Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Namrudia Mungu aliye hai.
Haleluya. Sasa unawaambiaje? Labda kuna watu ambao wapo na wamehudhuria labda muda mrefu wako kanisani hawana kazi, unawaambiaje? Labda unawatiaje moyo? Mwingine amekuja leo, unamwambiaje? Hebu ongea kitu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Mimi kweli nilikuwa sina kazi, lakini namshukuru Mungu nimepata kazi kusoma Mweka pale mambo ya wildlife management. Baba alinipa hela nyingi kama milioni 12 niliishia pale nilikuwa nasoma. Nikafaulu, nilitafuta kazi, nimefanya interview sehemu mbili, waliuza nafasi zangu zote mbili. Lakini juzi kama bahati mchungaji aliniambia niambie, nikaenda wakaniambia wakaja Waarabu, kuna Waarabu walikuja wakanipenda wakasema nifanye nao kazi. Sasa hivi nafanya nao kazi.
Amina.
Baba aliamua kuwakodishia gari nifanye nao kazi, wakanipenda wakasema tunataka tufanye kazi na wewe, na tufanye nao kazi.
Amen.
Haleluya. Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Yesu.
Usimwache Yesu. Chezino, endelea kumtumikia na Mungu ataendelea kumfurahia. Baba niangalie, Mungu ametenda, lakini anataka umtumikie. Anataka ufanye nini? Umtumikie. Hiyo ndio zawadi ambayo utampa Mungu. Amen. Wewe na familia yako mtumikie Mungu. Mungu amewafanyia mambo. Chezino, wewe ni kijana mzuri mdogo, endelea kumtumikia Mungu, ufanye kazi, lakini uwe na malengo ya kwamba kesho na kesho kutwa nahitaji kuinua ufalme wa Mungu, na Mungu atakuacha. Amen. Pigie makofi wanaporudi.
Asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa kunipa uzima.
Ndio.
Kipindi cha nyuma nilikuwa na vifungo vingi sana, nilikuwa nasumbuliwa na vifungo vya asili,
Ndio. Vya asili. Ndio.
lakini namshukuru Mungu amenifungua kwenye vitengo mbalimbali.
Ndio.
Namrudishia sifa na utukufu.
Amen. Hebu ongeze makofi. Ni neema sana.
Ushuhuda wa pili, nakumbuka mtumishi Yusufu aliniambia nitafute sadaka namba 7.
Ndio.
Ile sadaka nimemshirikisha kakaangu ambaye alikuwa anasubiria ajira kwa muda mrefu. Namshukuru Mungu amempa ajira na sasa hivi ameshaanza kazi.
Amen.
Ongeza makofi. Haina Amen.
Kwa jina naitwa Daniel Dason, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Ushuhuda wangu, ushuhuda Jumapili iliyopita, mama alisema yoyote anayedaiwa, kama na mtu yoyote anayedaiwa deni. Nikafika mbele, mama aliniombea. Siku ile nilienda nyumbani, hata sikumpigia mtu nikamwomba, lakini kuna mtu binti yangu alinipigia simu akanitumia, nikaweza kulipa ile nilikuwa nadaiwa. Sifa na utukufu ni kwa Yesu.
Amen. Ongeza makofi. Si mnakumbuka eh? Niliwaambia yoyote anayedaiwa, yoyote anayedaiwa. Si mnakumbuka walikuja wengi? Sasa Mungu anasema amemtendea na amelipa lile deni. Ongeza tena makofi. Karibu mama, karibu na wewe mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Nimekuja hapa kama karibu miaka miwili sasa hivi nafikiri imepita.
Wow, hebu mpigie makofi. Ongeza tena makofi. Miaka miwili sio michezo. Ongeza makofi. Miaka mingapi? Miwili. Mwambie na wewe chuchumilia katika jina la Yesu.
Nilivyokuja hapa nilikuwa naumwa. Nilikuwa nimelala kama miezi 6.
Ndio.
Siwezi kugeuka, siwezi chochote, kama ni paralyze. Kwa hiyo nilikuja hapa nilikuwa sina nguvu kabisa, na mama akaniambia naona paralyze. Lakini pia nilienda hospitalini Dar es Salaam, nikaambiwa kwamba mgongo umesagika kwa sababu mkono wangu mmoja ulikuwa umekufa ganzi kabisa. Alafu vile vile na miguu pia ilikuwa haina nguvu, yani nikikanyaga kitu tu naanguka. Lakini ukiniona unaniona kama nina afya vile. Basi nilipoendelea kuja hapa, niliambiwa pia hospitalini kwamba nisibebe kitu chochote ambacho kina uzito wa kilo 5. Na kweli nilikuwa nikibeba kitu chochote, yani usiku naumwa sana, naumwa sana, mgongo unauma sana. Basi nimeendelea kuja hapa mpaka sasa hivi naweza nikabeba ndoo za kilo 20.
Wow. Angekuwa wameleta ndoo hapa atafanya mazoezi. Wow.
Kilo 20 nilikuwa siwezi hata kuinama nideki hapa mpaka hapa. Lakini sasa hivi hata ukinipa eneo hili lote nafagia na deki.
Hallelujah.
Amina, amina.
Sifa na utukufu.
Sifa na utukufu nampa Bwana Yesu. Alafu vile vile kuna mwenye nyumba huyu aliyeniuzia sehemu kama karibu miaka 10 alikuwa ananisumbua kunipa njia. Yaani njia ilikuwa na migogoro sana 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 sana. Lakini juzi tuliingia tukatengeneza ile njia, yule mwenye nyumba alikimbia, alikuja usiku kwangu jioni tu akaniambia kwamba mbona amekata ule mti nitaulipa. Lakini mpaka sasa hivi amekaa kimya, ninamshukuru Yesu.
Amen. Ongeza makofi kwa Bwana.
Vile vile niliambiwa kwamba na dalili ya kansa ya koo. Ni kweli mimi nilikuwa natema mabonge mazito sana yani ya damu. Kila nikikohoa natema mabonge ya damu kwa muda mrefu sana. Lakini toka nije hapa ile hali imeishi. Na vile vile yani nilikuwa muombaji sana, lakini nikafikia mahali siwezi kuomba kabisa. Yaani nikiomba na banwa, nikiomba siwezi, nikiomba kwa muda mrefu kuna kitu kinanishika koo. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu kwa kweli naendelea vizuri, nazidi kupiga hatua.
Wow, ongera, ongera, ongera.
Amen.
Sifa na utukufu unamrudishia nani?
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Amen. Ongeza tena makofi mwana wa Yesu. Na wewe pokea neema ya ushuhuda. Pokea neema ya ushuhuda katika jina la Yesu. Pokea neema ya ushuhuda katika jina la Yesu. Acha tumshukuru Mungu, alafu nitakwambia jambo la muhimu sana ambalo napata ulitafute kwa gharama. Acha tumshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda. Ni Mungu ametenda. Unajua kuna shuhuda zingine unasikia mpaka unasikia kutetemeka. Anaposema pingili, mimi nilifeli pingili 4. Baada ya miaka 3 nimelala. Lakini siku moja huyu mama alinipa ushuhuda. Akasema alikaa muda mrefu haendi kanisani. Siku akaona maono kwenye ndoto, anaona maua mengi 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 kule ndotoni. Ghafla wakati amekuja hapa akaona yale maua, akasema wow, Mungu umenileta mahali sahihi. Maanake kila alichokuwa anaona rohoni kikaja kikathibitika mwilini. Nikamwambia Mungu amekuleta mahali sahihi, endelea kuchuchumilia na